Saseni watu wangu, I hope you guys are fine. Guys, nilikuwa nalala. Si feel poa. I'm not feeling well. And nimetumiwa post ingine hapa. Hii yetu na Papa T. Si video ya leo, si video ya jana, hii ni video ya I think last month. Kuipost si mbaya, na mbona naipost na hiyo caption, sijui tumerudiana and whatever. Guys, I think nimekuwa nikihide vitu mingi. Nimekuwa nikihide vitu mob mingi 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 sana kwa huyu mwanaume. Juu sikutaka kuongea. Mnaona? Nimekuwa nikihide vitu mob toka nitoke kwake. Why can't you just come out useme ni nini ilikuwa inafanyika hii siku? Mbona watu walikuwa hapo? Mbona tulikuwa hapo hiyo siku? Mbona unaenda una post na caption kama hii knowing very well that na date? Mbona una post na caption kama hii knowing very well that niko na mtu? Mbona una post video kama hii kama unajua vizuri niko na mtu? Uko up to nini? I think I gave you time, nilikupea time yote. Miaka 2 kwa siku 2, nilikupea miaka 2 yote na ilikushinda. Kazi yako ilikuwa ni kunipiga na kunitesa na kucheat na wamama na watoto wadogo. I think I left na nikuachia naweni kori, sijai kuongelea, sijai fanya kitu yote mbaya kukuhusu, sijawahi. You moved on with several ladies, sahii sijui uko na mwingine pia unadanganya unapenda. While iria inbox na kila siku kwa inbox yangu kilia. Leo mtu acha niongee. Sasa ameposti kitu hapo. Mtu wangu anaenda kuniona aje? Dongo parona cheat. Papa T knowing very well that siwezi hata siwezi rudi kwake. I told, nimekuwa nikimwambia several time, haiwezekani, nime move on and that is it. Why can't you just come out useme hii siku mbona watu walikuwa hapa? Na mbona unatumia hii video a day to some days to ndio release ngoma yako? Mbona unaitumia saa hii? I think umeniambia ulikuwa na record na ule dem, huo dem yako sijui ndio Mluya ama nani. You are recording with her. Why can't you just record your video and release it? Mbona clout na mimi saa yote? Kama utambia watu hii siku watu walikuwa wanafanya nini hapa na nini ilituleta hapo? Acha kusema story na kurudiana. Niko na mwanaume unafaa kuheshimu. I have a man that you should respect. Oloi amekushinda na akili na kila kitu. And that's why nimestick na yeye. Shida yako ni nini? I think uko na mwanamke. You told me the other day umpendi. I have the screenshots. Mani mieri bed God, acha kuni usiniongeze stress. Ulinipea stress mingi sana nikiwa kwako. Tafadhali nipe amani. Papa T, sijawahi kuongelea kutoka nitoke na unajua nikianza itakuwa messy. Kindly have limits. Kuwa na limits na mimi. Mimi sasa si demi yako. Mimi ni bibi ya mtu. Mimi si demi yako. Ambia watu mbona hii video ilichukuliwa and ati tumerudi. Narudi wapi? Tumerudi, narudi wapi papa? Adoka nyeroni, narudi wapi? Narudi wapi? Ebu have some respect. Kwa na heshima na uheshimu mwanamke uko na yeye. Kama umpendi venye una claim, tafuta mwingine. Acha kunichafulia jina. Alafu sasa nampigia simu ashiki. I'm trying to reach him, ashiki simu. Anajua kitu amefanya. Papa T, kama unataka amani na mimi, pull this video down. Kindly. Release ngoma yako, kama ni ya kuenda iende, kama ni ya kulala ilale. Wektugo ginyinga kijana, acha kuchezea jina yangu. Wacha kuchezea jina yangu hivyo unafikiria. Wektugo ginyinga. Na hiki tunajaribu ivunjika ivunjiki, imagine. Mimi sirudi. Sirudi okadua giri. Hata hii uvunje ivunjike, sirudi kwako. Papa, siwezi rudi kwako. Leo nimekuambia mbele ya watu siwezi rudi. Na kama unajua vizuri ni kama ningekuwa kurudi ningekuwa nimerudi. Siwezi rudi. Hata ukiharibu hiyo sirudi. Koro keth kingeni kata kinega sani na siwezi rudi kwako. Pull this video down. Vuta hii video. Sijui mbona unanipost post. Time ya kupost iliisha. Time ya kunipost iliisha Januari. Ilisha Januari huko. Kama upendi wa Mluya venye una claim kila saa kwa inbox yangu, manyako mieri sikirok nigipishinige. Mimi si ex wako peke yako. You had ladies before me. Ulikuwa na wanawake. You had ladies. Mbona hao wasumbui? Shida yako ni nini? Delete video. Delete video ama tuende hivi. Hiyo njia umefuata, tuanze kwenda hiyo njia. Delete video.
Mbona vile mango ananipigia simu, ashaambiwa huko. Ashaambiwa mango hata leo ilikuwaje, imekakuwa aje. Nishafuluo huko, ndafanya nini ama ndasema nini? Yeye asha post Odiore Kisumu ka. Odiore ko yango kae na shafanya vitu amefanya. Papa T, hebu nipe amani tafadhali. I think toka nitoke kwako kwa maisha yangu sijawahi hata kumention mahali ama kufanya ujinga kama hiyo mahali. Toka nje ambia watu mbona walikuwa kwa hiyo meeting hiyo siku na mbona hiyo video ilishikwa. Acha kwa ni kama tuna meeting chini ya maji ama tunakulana ama sijui tuko tuna date ama tunaonana ama tumerudiana. By the way, kama kuna mtu siwezi taka kwa maisha yangu ni wewe. Nimekuambia na narudia hapa mbele ya watu. Ni wewe. Na upendi huyo msichana, you've been saying it hapa kwa inbox yangu. Tafuta mwenye utapenda, mwenye atafanya unisahau. Unanipata? Sasa nampigia simu guys, ashiki simu. Napiga simu ashiki simu. Mamangu na ndio huyu ni kama Derrick ashamwambia hizo vitu. Ndafanya kichwa wapi? Nani ataelewa ati ilikuwa tu ni kitu tu nilikuwa napita ikakuwa hivyo. Nani atanielewa? Nani ataielewa? Nani atanielewa? Papa T, weka heshima kwa jina yangu tafadhali. Weka heshima kwa jina yangu. Weka heshima kwa jina yangu kindly. By the way, siwezi kutaka kwa maisha yangu. Leo acha niseme mbele ya watu. Wacha leo nirudie mbele ya watu. Kama kuna mtu siwezi taka kwa maisha yangu ni wewe. Siwezi kutaka permanent. Leo kanya dugo iri papa. Siwezi rudi kwako. Hata ukondu baki kijiti daka duo giri. Siwezi. Siwezi rudi. Kama upendi wa msichana tafuta mwingine mwenye utapenda. Mimi siwezi rudi. Hata hii yangu ukivunja kwako na sirudi. Okaduogi. Mwanaume mjinga. Na pia hakuna time niliwahi disrespect wasichana wako by the way. My followers wanakwanga hapa kila siku. Hakuna siku nime disrespect followers wako. Not followers, wanawake wako. Onge. In fact mtu akuja kutusi mabibi zako kwa ulangu huwa na wa block. They know. Wewe kupost video unajaribu kufanya nini? Ama unajaribu kuambia watu nini? Ati ani kwa adokiri ani nimerudi kwako. Mimi. Hapa. Wacha kwanza kitu tutamaliza. Mimi ndakuchafua na unajua. Ndakuchafua nikiamua. Ndakuchafua. Ebu eka heshima kwa jina yangu. Mjua unaniudhi na mimi ni mgonjwa. Unaniongeza tu mahasira. Ama unajaribu kufanya Derrick alook mjinga. Unajaribu kumweka akae ni kama yeye ni fala. Ni kama hajui kitu anafanya. Ni kama yeye ndio mjinga kwa hii nini, si ndio? Hiyo Derrick labda utaharibu. Yenye pia utaharibu. Unaweza haribu na pia hautaharibu. But kwa kujua hata kwa ndoto siwezi rudi. Anuyo nikae mbeleji. Siwezi. Hapa siwezi. Danganya danganya huku ukimaliza uta move on na mtu utapenda, but mimi siwezi rudi hapo. Alafu una post tu.